Niki anatamba sana, anasema kwamba wewe yani anajipigia tu safari hizi imeshindikana sita, lakini
Anajua anachofanya kwa marefa. Ndio maana natamba.
Kwamba wewe mkono mdogo huwezi.
Mimi mkono wangu mdogo, mimi nategemea tu mpira uwanjani, sina mambo mambo, sina janja janja. Kwa hiyo analeta janja janja, mimi nimekubali matokeo.
Support ya Eric Mwamba na Haji Manara unazungumzaje msimu huu?
Msimu huu mzuri, ngoja nimalize kwanza, ngoja nimalize. Ngoja nimalize kwanza, ngoja nimalize na wewe.
Kuna vurugu kule, mtu anataka kuna vurugu.
Sukuma kwa Saduni.
Jezi nambari 14 anatambulishwa mchezoni Hassan Dilunga, jezi nambari 10 anakwenda bao ndefu Nickson Kibabage, jezi namba 33 anatambulishwa mchezoni Kibwana Shomari, jezi nambari 15 anakwenda kupumzika kunako bao ndefu Bakari Nondo Mwamnyeto, jezi nambari 3 anatambulishwa mchezoni Kamara Abdul, jezi nambari 18. Hizo ni sawa upande wa timu Kibwana Shomari. Matokeo ni 1-1. Timu Job 1, timu Kibwana 1. Goli inaendelea. Wow. Wanakwenda kufanya sub.
Wewe uko kazini. Wewe kazi gani uko na maoni yako? Kwa hiyo mpaka msimu ujao akae awaze achague tena timu iliyokuwa nzuri aje alete
Nani ulikuwa una hofu naye kwenye kupiga penalti
Mimi katika timu yangu nilikuwa sina wasiwasi na mtu yoyote mafundi. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika na kile ambacho nakwenda kukifanya.
Je, Mtupatupa ni kocha wa namna gani? Lakini pia kwa habari anayotoa.
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye amekuja sasa hivi anafanya vizuri na ni mtu ambaye anaweza kutia hamasa. Kwa hiyo mimi niliangalia vingi kutoka kwake, niliona mtu ambaye ana ushawishi na ndio maana kumchagua awe kocha wangu, na nashukuru nilipopeleka ombi langu aliweza kulikubali na kuweza kuungana na mimi.
Una lipi la kumwambia Kibwana Shomari baada ya kushindwa kupanga kwa mara ya pili?
Kikubwa ajipange vizuri katika msimu unaokuja, aweze kujiandaa. Hata nyinyi mmekuwa mkitusapoti kuanzia mwanzo mpaka leo hii siku ya mwisho sana. Nyinyi pia
Obrey Chirwa, Mukoko Tonombe na Ladack Chasambi. Hii ni upande wa timu